Hello, najua sote tunalifahamu boga hili linaloitwa tango na faida zake ni nyingi sana, ikiwemo hizi chache nitakazo ziorodhesha. Kama tunavyojua, mwili wa mwanadamu unatakiwa kuwa na virutubisho vya kutosha, na mojawapo ni kuwa kuboresha kiwango cha maji ambayo huhitajika mwilini. Hii ni kutokana na matango kuwa na kiwango cha maji. Maji haya husaidia kuondoa sumu mwilini, sumu ambazo tunazipata kupitia vyakula, dawa na hata vinywaji vinginevyo. Pia inasaidia kupunguza uzani wa mwili. Kutokana na matango kuwa na asili ya nyuzinyuzi, pia hufanya mnywaji ajisikie kushiba bila ya kuongeza vitu mwilini ambavyo husababisha mtu kuongezeka mwili. Pia hupunguza kuondoa uchovu na husaidia katika mmemenyeko wa chakula katika mwili, na pia husaidia kuondoa msongo wa mawazo, na pia husaidia kuondoa harufu mbaya katika kinywa. Basi wacha tuangalie moja kwa moja jinsi tutakavyoiandaa juisi yetu hii ya detox ambayo nitatumia cucumber. Tafadhali na kuomba usubscribe katika channel yangu, na ikiwa haujanifollow katika Instagram, kote natumia Najla's Kitchen. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Na kama unavyoona basi hapo utahitaji matango kama hayo, na pia utahitaji na limau. Na hapo basi uhakikishe kuwa kila kitu chako umekiosha vizuri. Osha takriban dakika 2 mpaka 3. Anza kuyashambua matango yako kama hivyo. Na baada ya hapo basi utaanza kukata slice ndogo ndogo. Kukata slice ndogo ndogo pia kunasaidia blender yako isichoke wakati wa kusaga. Yaani detox hii ni nzuri sana na inasaidia sana pia katika kupunguza mwili. Ikiwa utafuatilia diet yako vizuri, yani namaanisha kupunguza vyakula ambavyo havitatikani, basi utaendana sana pamoja na detox hii, na inasaidia sana sana katika kupunguza mwili. Basi utaendelea kuyapasua matango yako hivyo hivyo mpaka utakapomaliza matango yako yote. Na kama unavyoona hapo ninavyofanya mimi ni kuwa nauondosha ule utomvu unaokuwa mbele ya tango, ila sio lazima kama utaweza kulikata hivyo hivyo. Kama unavyoona halina kazi kabisa detox hii, na mahitaji yake pia ni machache mno na ni nafuu popote unaweza ukayapata. Na pia pendelea sana kuyala matango yako hivi hivi. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, yanasaidia mtu kushiba kwa muda mrefu. Tujipendeni jamani mili yetu, tusiwe na mili mikubwa sana ambayo ya kupitiliza mpaka yatakapotuletea maradhi tusiyostahili. Na baada ya kukata matango yako hivyo, utaanza kukata vipande vya limau kama hivyo mnavyoona hapo. Utakata slice ndogo ndogo kama hizo, na baada ya kukata slice zako kama hizo, utachukua blender yako na utaanza kuyaweka matango yako. Na baada ya kuweka matango yako, utachukua maji glasi moja na utayaweka katika matango yako, na baada ya hapo utafunika na utausaga mpaka yatakapolainika.
Na uhakikishe kuwa unaposaga yani yalainike vizuri sana. Basi na baada ya kusaga detox yako, utachukua kichungio na utaanza kuichunga kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na uhakikishe kuwa wakati huo wa kuchunga hauweki maji kabisa. Utachunga mpaka yatakapobakia yale makapi ya mwisho peke yake. Kama unavyoona basi hapo hizo unazitupa na unabakisha juisi yako peke yake. Na baada ya hapo basi koroga detox yako vizuri, na ukishaikoroga vizuri utafuatilia na kuweka zile slice za limau. Na baada ya kuweka slice za limau utachukua kipande cha limau na utakamulia ndani ya detox yako. Ikiwa unataka kuongeza limau zaidi unaweza ukaongeza, hapo ni mapenzi yako wewe mwenyewe. Na baada ya kukoroga vizuri basi utaiweka detox yako katika chupa yako utakayopendelea wewe mwenyewe. Basi hapo na detox yetu ipo tayari kunywiwa. Hii unaweza ukanywa asubuhi baada ya kula breakfast yako. Unapata kinywaji hichi mpaka utakapopata mlo wa lunch. Basi hapo detox yetu ipo tayari kabisa kunywiwa. Kama mnavyoona haina kazi kabisa, na muda wowote ule unaweza ukatengeneza detox hii. Na kama nilivyosema hapo mwanzoni, unaweza ukanywa asubuhi kabla haujakula kitu, au pia unaweza ukanywa ukishamaliza kula breakfast yako, na pia unaweza ukanywa wakati wa kulala. Na detox hii yoyote yule anashauriwa kunywa. Hope mumeipenda recipe yangu hii na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini. Na ikiwa hujanifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Najla's Kitchen.